Wa min almuhdathati fi hadha shahr, na miongoni mwa mambo yaliyozushwa katika huu mwezi wa Rajab, alihtifalu fi lailati sabi'i wal ishirina min Rajaba, ni watu kwenda kusherehekea usiku wa 27 katika huu mwezi wa Rajab, iwe kusherekea kwa aina yoyote vile. Hili ni jambo ambalo halipo kabisa. Wallati yazumuna annahu usriya bihi sallallahu alayhi wasallama fi hadhihi llaila, na wakiwa wanadhamiria na kudhania na kukusudia ya kwamba usiku huu wa 27 ndio usiku ambao mtume alipelekwa ile Isra na Mi'raj. Wa hadha kalamun lam yathbut, na haya ni maneno ambayo hayajathubutu. Halo, munielewe shekhe, sipingi mtume kupelekwa Isra na Mi'raj, mtume alipelekwa, ila mimi kulingana na kauli ya maulama napinga kufanyika safari hiyo ndani ya tarehe 27 katika mwezi huu wa saba wa Rajab. Tuelewane Kiswahili eh? Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, sikilizeni mwanachuoni huyu Ibn Taymiyyah, Mwenyezi Mungu amrahamu, amesema walam yakum dalilun ma'lumun, na wala hakuna dalili iliyosimama maalum, la ala shahriha, sio kulingana na huo mwezi wenyewe ya kwamba huo mwezi ndo alipelekwa mtume Isra na Mi'raj, wala ala ashriha, wala kumi lake ndani ya mwezi huo wa Rajab, wala haijathibiti kwamba ni mwezi wa Rajab ndio mtume alipelekwa Isra na Mi'raj, wala ala ainiha, wala kiini cha mwezi wenyewe au kiini cha siku yenyewe pia, wala haijabainika. Bali nukulu fi dhalika, bali kilichonukuliwa katika hilo munqati'atun mukhtalifatun, ni jambo ambalo lilokatika limekhtalifiana, laisa fiha ma yuqta'u bihi, wala hakuna dalili ambayo tutaikata moja kwa moja tuseme hii ni dalili ya mtume kupelekwa Isra na Mi'raj ndani ya usiku wa tarehe 27. Munielewe jamani hapa, tusije tukatoka tukashindwa kuelewana. Na maanisha ya kwamba tarehe 27 ndani ya mwezi wa Rajab hakuna dalili inayothibitisha ya kwamba mtume usiku huo ndo alipelekwa Isra na Mi'raj. Maulama wanapinga, lakini safari ya Isra na Mi'raj ipo ambayo mtume alikwenda pewa zawadi ya swala 50 ikapunguzwa mpaka ikawa swala 5. Isra na Mi'raj ipo, lakini usimwambie mtu ulikuwa ni usiku wa tarehe 27 ndani ya mwezi wa Rajab, yani mwezi wa saba kisheria katika dini, itakuwa unamdanganya. Nenda kwenye kitabu Zadul Maadi, kitabu nambari 1 ukurasa 57. Nenda kwenye kitabu Lataiful Maarif libni Rajab ukurasa 168 utayapata. Walau thabata aidan, na lau hata kama ingethibiti ya kwamba haya mtume alipelekwa Isra na Mi'raj ndani ya tarehe 27 katika mwezi wa Rajab, lam yushra lahu, wala haijawekwa sheria na wala haujapewa cheti na muongozo, ihtifalun, kusherehekea. Walau kana khairan, na lau kama ingekuwa kusherehekea usiku wa tarehe 27 ni bora na kuna ujra na malipo makubwa, la sabaqana lahu nabiyu sallallahu alayhi wasallam. Kwanza mtume ingetutangulia yeye, tukamuona mtume kwenye hadithi imenukuliwa ya kwamba yeye amesherehekea usiku wa tarehe 27 katika mwezi huu wa Rajab. Wasahabatuhu, vile vile hawa masahaba tungewaona wamelifanya hilo jambo. Wewe ushawahi kumsikia Umar, Uthman, Abu Bakar, Ali wakiwa wanasherehekea usiku wa tarehe 27 kupelekwa mtume Isra na Mi'raj? Hakuna jambo kama hilo. Wa khairul hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na uongofu uliokuwa bora ni uongofu wa nani? Wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo masala haya wapenzi katika imani, haya hakuna, sio mimi eh? Mimi nimenukuu.